Gerard na Vaileti waliingia ndani, huku Amina na Bi Mwanaidi wakabaki hoi kwa mshangao. Punde si punde wakashtuka kuona Gerard anatoka nje, huku akiwa anamwambia Vaileti, sitaki. Naomba nirudi nyumbani kwangu, msitaki kuniambukiza corona huko. Wewe unategemea mimi nitamwambia nini mke wangu wakati yeye na watoto wametulia ndani, hawaendi kokote kwa sababu ya corona? Mimi nipo likizo, siendi kazini. Leo hii niwapelekee corona nyumbani? Hapana. Kweli Vaileti. Vaileti akasimama mlangoni huku akisema kwa upole,
Baby, baby jamani, sasa korona yao wao ndio tufanye sisi tusikae kwa amani eh? Unataka wewe kunifanya kuniambia kwamba unakosa raha kwa sababu ya korona watu wengine? Njoo basi mpenzi wangu, usiondoke.
Gerard akampungia mkono Vaileti huku akiondoka. Na hapo ndipo Vaileti alipomtazama Bi Mwanaidi na Amina kwa jicho kali la hasira. Kisha akaingia ndani huku akisema.
Mitoto ya kike haikai katulia ndani, mwisho wake inatuletea magonjwa ya ajabu humu ndani.
Baada ya kusema hivyo, Vaileti akaanza kuwaza.
Halafu na Juma nimelala naye jana usiku mzima, alikuwa anakohoa yule. Usiku kucha alikuwa anakohoa na kulalamika kwa koo linamuuma. Isije ikawa ameshaambukizwa yule naye. Naanza kupata mashaka.
Muda huo kule nje Amina akawa anamfungia chapati mtoto aliyefika kununua vitafunwa hivyo. Alafu yule mtoto akaondoka huku Bi Mwanaidi akamwona jirani yake akiwa anapita pale ameshika vitafunwa mkononi. Ikabidi Bi Mwanaidi amwite.
Mama Pili, Mama Pili, hebu njoo kwanza.
Yule jirani akasogea pale akiwa amesimama mbali kidogo na Bi Mwanaidi, ambapo Bi Mwanaidi akauliza.
Mbona unasimama mbali hivyo? Sogea tu.
Mama Pili akamjibu.
Hapana, hapa papa jirani pananitosha. Ehe, ulikuwa unasema?
Bi Mwanaidi akasema kwa upole sana.
Sasa Mama Pili, imekuwaje leo ukaenda kununua vitafuna sehemu nyingine wakati siku zote uwaga unamtuma Pili anakuja kununua hapa?
Mama Pili akacheka kwa dharau na kusema.
Sasa kwani nani anayetaka kufa? Eh? Nawauliza jamani, nani anayetaka kufa? Mwenzani hatujui kuwa humu ndani mna korona nyie tayari.
Amina akasema kwa mshangao.
Hey, sisi tena tuna korona? Ah, Mama Pili, tutake lazi tafadhali. Korona kweli sisi? Tuwe na korona sisi? Humu ndani tuna korona tena? Ha. Humu ndani hatuna korona na hamna anayeumwa korona, labda tu Tina, na Tina haumwi korona, anaumwa tu vyoma vya ajabu ajabu tu vya kawaida kawaida, vimafua, vikohozi basi.
Mama Pili akasema.
Musifiche, Tina ana korona, tumeambiwa na Tumaini. Sasa mnataka kutudanganya nini tena wakati Tumaini shoga yake mkubwa huyo Tina, hamna asiyejua. Kwanza kwa elimu jamani, mume wangu akinikuta hapa itakuwa kesi nyingine mpya. Msitaki aanze kunitenga bure kwa kudhani kuwa mmeshaniambukiza korona. Kwa elini.
Kisha Mama Pili akaondoka, huku Bi Mwanaidi akabaki mdomo wazi kwa mshangao na Amina akayatoa macho kwa kubaki hoi. Alafu ghafla Bi Mwanaidi alishtuka baada ya kumuona binti yake Amina amenyanyuka kwa jazba, akatupa ndala pembeni na kuanza kuondoka pekupeku, huku anafunga mtandio kiunoni na kifua kakinyanyua juu kuonyesha kuwa ni mwenye hasira kali mno. Amina akaanza kuelekea nyumbani kwa Mama Tumaini, huku Bi Mwanaidi akiwa anamuita.
We Amina, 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 Unaenda wapi wewe?
Amina hakuitikia wala hakugeuka. Ndo kwanza akaongeza mwendo kuelekea kwenye kichochoro kinachotokea nyumbani kwa Mama Tumaini. Bi Mwanaidi akanyanyuka haraka na kuanza kukusanya vitu vyake, akawa anaviingiza ndani. Amina alipokaribia nyumbani kwa Mama Tumaini, akamuona Tumaini mlangoni, huku Tumaini alipomuona Amina akaingia ndani na kufunga mlango haraka, ikiwa anasema kwa sauti ya juu.
Halo, korona inapita hiyo.
Ghafla akashtuka baada mlango kugonga kwa nguvu, na sauti ya Amina ikasikika akisema kwa ukali.
Tumaini, fungua mlango. Nakwambia fungua mlango.
Tumaini akamjibu.
Tunaogopa korona, ongea huko huko nje, unasemaje? Nakusikiliza.
Amina akasema kwa hasira.
Tumaini, naomba utukome kututangazia sisi tuna korona. Ulitupima wewe? Nasema naomba utuheshimu. Kama umeshindwa kutuheshimu ni bora unyamaze.
Tumaini akawa na mjibu kule ndani.
Halo, kwani uongo babu we? Mutoke mtaani hapa, mnatuletea magonjwa ajabu. Tunaogopa.
Amina akaendelea kwa kusema.
Kama ushoga na mdogo wangu umekushinda ni bora utuache. Tena utuache kwa adabu, sio kutuanzishia maneno yasiyo na ajabu hapa mtaani eti tuna korona. Unajua korona wewe? Nakuuliza, unajua?
Tumaini akawa anamjibu.
Bibi we, ondoka. Unatuletea korona nyumbani kwetu. Si hatukutaki wala hatuwataki. Tunaogopa jamani, tunaogopa. Toka hapo mlangoni kwetu.
Amina akafyonya na kuanza kuondoka kurudi nyumbani kwao. Lakini ikawa kila akikutana na mtu njiani anasogea pembeni mno kumpisha apite, huku akimtazama kwa nyuso ya uoga. Amina akarudi nyumbani kwao, na alipofika mlangoni akakutana na Vaileti ambaye alishtuka mpaka akapiga kelele na kusogea pembeni huku akisema.
Toba korona.
Alafu akaitoa maski mfukoni akaivaa, hali ya kuwa Amina anamtazama Vaileti kwa macho makali, na bila kuongea chochote akaingia ndani. Kisha Vaileti akatoka nje. Amina alipofika chumbani akamkuta mama yake Bi Mwanaidi amekaa pembeni, kainamisha kichwa analia, huku Tina pia amekaa kitandani analia. Ikabidi Amina asogee pale, akamshika mdogo wake, lakini Tina akaanza kusema.
Dada usinishike. Usinishike dada, usinishike. Sogea mbali na mimi. Mimi na korona dada yangu, na korona mimi.
Amina akasema kwa unyonge.
Tina mdogo wangu, usisikilize maneno ya watu.
Tina akazidi kulia huku akisema.
Mimi nakufa. Nakufa mimi mwenzenu. Najuta kuzurura mimi. Mama nakufa. Mama alikuwa ananiambia nikae ndani, sikutaka kumsikiliza. Mimi nakufa mimi. Nakufa. Nakufa jamani.
Amina akasema kwa sauti ya kubembeleza.
Hapana mdogo wangu, usiseme hivyo.
Tina akazidi kulia na kutamka.
Tina, siamini, usiamini. Tina nakufa. Tina nakufa. Nakufa jamani, nakufa mimi. Nakufa.
Punde si punde Violet akaingia mule chumbani, huku akiwa ameongozana na watu waliovaa gloves mikononi, maski usoni, alafu wapo na nesi mmoja, ambapo Violet akawa anawaambia,
Haya wataalamu, huyu hapo ndo mgonjwa mwenyewe alionifanya niwapigie simu. Haya, mchukueni mwende naye kabla hajatuletea balaa hapa wengine nyumbani humu mpaka huku mtaani. Maana mtaa mzima tunamuogopa.
Amina akamwambia Violet.
Hivyo una kichaa eh?
Violet akamjibu bila ya uoga.
Heri yangu mie mwenye kichaa kuliko nyie wenye corona.
Wale wahudumu wa afya na nesi wakamtaka Tina ajiandae, kisha wakaenda naye kwenye gari la wagonjwa. Wakaondoka na kuwaacha Bi Mwanaidi pamoja na Amina, kila mmoja akiwa na mawazo, ikawa hakuna anayemwongelesha mwenzake. Ilipofika jioni, wakati Violet anatoka gengeni kununua nyanya, ndipo akaona gari la wagonjwa limesimama katika nyumba anayoishi Juma, na punde si punde akaona wapangaji wenzake Juma wakiwa wanatoka mule ndani wamevaa maski, wakaingizwa katika gari lile na ndipo wakaondoka zao. Hali hiyo ikampa wasiwasi sana Violet, akatamani aende kumuona Juma, ila kwa wasiwasi uliomjaa akaamua kupita kuelekea nyumbani kwake. Siku ya pili mchana, wakati Violet anatoka ndani, akawa anaanika nguo kwenye kamba. Ghafla wakaingia watu wawili wakiwa wamevalia maski usoni na gloves mikononi, ambao wamsalimia na kuuliza, "Samahani dada, sijui tutakuwa tumemkuta mtu anaitwa Violet." Violet akanyamaza kimya. Mara Amina akawajibu.
Violet ni huyo hapa anayeanika nguo hapo ambaye amevaa kanga moja huyo.
Mhudumu wa afya mmoja akasema,
Sasa Violet, tumekuja kukufuata ili tukafanye vipimo vya ugonjwa wa corona. Kuna mgonjwa anaitwa Gerard, tumemkuta na virusi vya corona, na katika watu waliotaja kuwa walikuwa nao karibu siku chache hizi za karibuni, wewe ni mmoja wapo. Isitoshe pia kuna mgonjwa mwingine anaitwa kama Juma, anaitwa Juma. Tumemkuta pia na virusi vya corona. Akakutaja wewe pia. Ndiye mmoja kati ya watu ambao mmekutana naye hivi karibuni.
Violet hakuwa na jinsi, alijiandaa na kwenda kuingia kwenye gari la wagonjwa, ambapo Violet alibaki hoi baada ya ndani ya gari lile kumkuta Tumaini pamoja na marafiki zake Juma. Baada ya masaa machache, wahudumu wa afya wengine wakafika nyumbani kwa Bi Mwanaidi, wakamjulisha kuwa Tina amekutwa na virusi vya korona, kwa hiyo wao pia wanahitajika kwenda kufanya vipimo. Ghafla Bi Mwanaidi alidondoka chini na kupoteza fahamu, hivyo wakambeba kwenda kumwingiza kwenye gari la wagonjwa, wakaondoka pamoja na binti yake Amina. Siku iliyofuata mtaa mzima wakagundua kuwa Tina ndiye mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona pale mtaani kwao, na yeye ndiye aliyevisambaza kwa Amina, Bi Mwanaidi, Juma, na kisha Juma akavisambaza kwa Tumaini na Violet. Pia Violet akamwambukiza Gerard, ambapo Gerard alikwenda kuambukiza familia yake yote. Tumaini na yeye aliwaambukiza wazazi wake wote wawili, huku wadogo zake wakiwekwa karantini chini ya uangalizi wa madaktari kwa siku 14, ikiwa ni kwa kuwa wao wamepimwa na kukuta kuwa hawana virusi hivyo. Wazazi wa Tumaini, Tumaini mwenyewe, Gerard na familia yake, Amina na Juma waliwekwa karantini wakiwa wanapatiwa matibabu bila kujua kuwa Bi Mwanaidi amepoteza maisha tangu alipopata mshtuko uliopelekea yeye kupoteza maisha. Na kutokana kuwa binti yake alikutwa ni mwenye virusi vya korona, ilibidi wataalamu wa afya ufanyie vipimo mwili wa Bi Mwanaidi, ambapo pia walikuta ukiwa na maambukizi ya virusi hivyo. Pia Tina ndiye alianza kupoteza maisha kabla ya mama yake, kutokana na kuwa alikuwa ameathiriwa kwa kiasi kikubwa na virusi vya korona, kwa kuwa hakuchukua hatua mapema ya kuwaita wahudumu wa afya tangu alipoanza kuona dalili za ugonjwa huo. Korona mwisho.